Kuna uchokozi ingine mbaya. Nimetoka backstage, mtu ananiambia nakaa waiter. Kweli? Eh? Ati huyu anaharibu. Ati nakaa mtoto mdogo wa kushika neti kwa harusi. Surely. Anyway, Eldoret, mambo vipi? I'm so happy to be in the home of champions for the first time ever in my life. And one thing nimediscover, women from Eldoret are the best world marathoners as per today. In fact, it was on TV. Some lady anaitwa Ruth Chelagat will win gold. Gold. Is that not a plus? But it is no different with ladies from Nairobi. Pia ni marathoners, lakini na different situation. Ile mbio wanapeleka wanaume. Yaani jamaa unatembea na demu yako town, anakuitisha kila kitu. Babe, nipatie hii, nataka hii, ninunulie hii, nipatie hii, nipe pesa nunue hii, ukikuja uniletee hii. Hii. Paka, yani na ni demu mdogo unashangaa mbio ametoa wapi? Kumbe weave amevaa imetengenezwa na mkia ya farasi. And one thing I love about Kalenjins, you mna trust watoi wenu with responsibilities. Unapata mtoi ni 10 years old, amewachiwa ng'ombe 60. Na mzazi ako sawa. Muluya. Anaweza wachia mtoto boma, but heri nyumba zote zikuwe wazi, lakini thermos iwekwe kufuli. And I've come to discover if they are the most impatient people in the world are school principals. Shule zimefunguliwa juzi, lakini by now washafukuza watoto school fees. Nilikuwa natembea Eldoret town, ni ma uniform kila mahali, uniform kwa supermarket, uniform kwa duka, uniform kwa kinyozi, uniform stage, uniform kila mahali, mpaka ukitembea town una feel ni kama unapita ndani ya dome. And kuna kiburi fulani wanaume wanakuanga nayo, especially mwanaume akiwa single for long, alafu finally apate dem, anatakanga kila mtu ajue hata kama hajaulizwa. Mpaka unampigia simu anataka ujue uko na dem. Halo bro, vipi? Tuko poa, uko wapi? Niko kwa nyumba na mrembo, nimetulia, ameniwekea kichwa kwa mabega. Na umepotea sana, mama ameniweka. So nikutafute wapi? Nikupate wapi? Wewe tutafute bwana, tutafute. Huh? And in high school you could know if you were your parents' favorite ama ulikuwa kierere. If you were your parents' favorite, ulikuwa unatokanga mmefunga shule, ukiingia mzazi anakuwelcome. Welcome my son. I know school has been hard but you did your best. Oga, kula, tutaongea jioni. Kama ulikuanga kierere, ulikuwa unafika home, unapata kumenyamazwa. Si eti hakuna mtu, walikuona waka maintain. Unafikanga tu hujaweka bag chini, unasikia sauti from nowhere. Mnafungua lini? Unapeana report card kumuonesha sina ubaya. Aoni school fees yenyewe inakaa loan. Aoni namba umekuwa kwa class position inakaa till number. Lakini bado ame maintain. Mbona sioni tarehe ya kufunguliwa? And men, let me advise you. Ladies have no problem with you being broke. They have a big problem with you living comfortable, being broke. Ladies, am I talking? That is why it's very inappropriate for a man waanze kusema eti oh, mademu anapenda kuomba pesa. Oh, mademu anapenda kuomba pesa. Ladies, now, men, let's talk. Before you met this lady, was she hungry? No. Was she homeless? No. Was she a beggar? No. Now that you are the man, na umekuja into the picture, akikuomba pesa tuseme she's constantly maintaining her standards. Will we be wrong? No. Bwana, kama huwezi peana pesa, washa indicator, toa gari kwa jamu. Yaani, jamaa unapenda kusema demu anapenda kuomba pesa. One week umeachana na dem, reason anapenda kuomba pesa. Another week umeachana mwingine, reason anaomba pesa. One week umeachana mwingine, reason anaomba pesa. Yaani umezurura, hata ungekuwa gari ya kuuza ungenunuliwa juu umegonga mileage.
It is common knowledge, ukikula chapati, madondo na mayai lazima ushukuru. Kuna watu wanalala njaa hapa nje, my friend.